Lisha kikosi kipindi cha pili ili kuendelea kuandaa wachezaji wake kuelekea msimu huu. Kwa hiyo kwa ujumla tamasha lilikuwa zuri. Uwanja wa Benjamin William Mkapa umejaa, lakini kwa sababu tunawapenda wananchi na wanachama na mashabiki wetu, tukawaongezea uwanja wa Uhuru na kuwafungia screen kubwa ili waweze kupata hii burudani. Kwa hiyo ni tamasha ambalo ni la mafanikio makubwa sana kwetu.
Mmejaza uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mashabiki wengine wamekaa Uhuru. Kama klabu hii inawapa faida gani kwenu?
Kwetu sisi ni kwamba wanachama wanaipenda timu yao. Nadhani nilisema kama kungekuwa kuna uwanja wa watu 100,000 basi leo ungejaa huo uwanja, na wananchi wamelidhihirisha kwa kujaza kwa Mkapa, lakini pia na Uhuru wakajaa kule kwa ajili ya kuendelea kufuatilia timu yao. Kwa hiyo ni jambo la mafanikio, na labda kuna siku tutakuwa tuna uwanja zaidi ya 60,000 kwa sababu tayari tumeshaanza kuona Mkapa imeanza kuwa tested to the limits. Kwa hiyo mahitaji yanakuwa.
Rais, hili la kujaza Mkapa na Uhuru kuutumia ilikuwa halipo kwenye mpango. Kuelekea tamasha lijalo, mpango utakuwaje kuhakikisha kwamba wanachama na mashabiki wote wanapata test ya uwanja?
Unasemaje halipo kama tumeufungua uwanja na kuweka screen? Maanake lilikuwepo, si ndio?
Kwa sababu sold out ilikuwa ni ya idadi ya uwanja wa Mkapa.
Ndio maana tukaleta screen nyingine tukaweka Uhuru, kwa sababu tulijua wananchi wako wengi.
Vice, kwa kiwango ambacho umekishuhudia leo Yanga dhidi ya Red Arrows, pengine unadhani kabisa kikosi kimeiva kwa ajili ya msimu ujao na mchuano wa kimataifa kiujumla?
Sisi tuko tayari, tulishakuwa tayari. Leo tulikuwa tunapima tu kwa ajili ya maandalizi zaidi ya kikosi chetu. Ni imara, hakikuwa na mabadiliko mengi, mabadiliko ni machache sana, na wachezaji ambao wameongezeka ni wazuri, wenye uwezo ambao wanaingia moja kwa moja kuchezea klabu yetu. Kwa hiyo hatukuwa na kazi kubwa sana kuweza kubadilisha timu. Timu yetu imeonyesha leo, imeonekana uwezo wake na matokeo yamepatikana, tunamshukuru Mungu.
Na pia unaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea tarehe 8?
Kama walivyojaza leo kwa Mkapa na Uhuru, tarehe 8 wajitokeze kwa wingi, tujaze tena kwa Mkapa.
Huu utakuwa ni utaratibu wenu.
Wananchi hatuna dogo, kwa hiyo wameshaonesha wanachokitaka, sisi nani tuko tuwakatalie kuwapa kila msimu.
Shukrani sana Vice.
Asanteni sana.
Tunafurahi kuona kuna usajili huu mzuri na timu ziko vizuri kwa ajili ya mashindano.
Kwa usajili uliofanyika, unaona zikifanya vizuri kimataifa?
Naona sana zikifanya vizuri kimataifa. Nyinyi wote mmeona leo, pamoja na kwamba Yanga leo walikutana na mpinzani mgumu kidogo, manake hawa Red Arrows walikuwa wagumu sana, lakini tunaweza kupima viwango vya wachezaji kwa jinsi walivyokuwa wanacheza. Ni kitu kizuri. Mimi nachoomba timu zetu zote tumeshamaliza hizi siku, sasa zijielekeze kwenda kuongeza juhudi za kuzitengeneza timu vizuri viwanjani. Ligi sawa, kuna timu nyingi za kwenye ligi ambazo sisi hatuchukui upande, lakini zinapokwenda kwenye michuano ya kimataifa timu zetu zote tunaziunga mkono na tunafurahi kuona zikiwa katika hali nzuri. Na lile ambalo jana tulizungumza leo mmeliona. Leo kulikuwa kuna wageni hapa kutoka Ujerumani, kulikuwa na wageni hapa kutoka Italy, kutoka Marekani, na rafiki yangu huyu ambaye nilikuwa naye jana Rogers, na leo ameendelea kuwepo. Ameendelea kuwepo na ameniambia tarehe 8 atakuja kwenye dabi. Niliwaambia dabi ni bidhaa ya utalii Tanzania, na tarehe 8 atakuwepo. Rogers, welcome on 8th of this August.
Thank you, thank you. I definitely have to be back and enjoy this very great experience. And I'm looking forward, having watched Simba yesterday and Yanga today. I'm looking forward for that derby, that what do you call it?
Yeah. The derby, Kariakoo derby.
Kariakoo derby. I'm looking forward on 8th, and I'll be back with my family.
Yes. Yes. I know you have a lot of experience about Africa.
Yes.
Where else can you compare the football craziness of Tanzania with?
No, this one is only here in Tanzania. It's not anywhere else. I've been to many African countries. I've watched football all over Africa. What I've seen in these two great days is incredible, incredible.
Sasa
First of all, the organizational arrangement alone, that on Saturday, the stadium is red. On Sunday, the stadium is yellow and green. Incredible, incredible. And then the fans come in the morning and look at the clock now. It is almost midnight and they're still here in numbers. This is absolutely incredible.
mmekielewa ninachokisema? Yaani moja kati ya vitu vilivyomshangaza, uwanja jana ulikuwa rangi nyekundu na nyeupe, lakini jana leo uwanja wote umebadilika, umekuwa njano na kijani.
Huo ndio uzuri wa football ya Tanzania, huo ndio uzuri wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa, na huyu ni afisa mawasiliano wa shirikisho la soka Uganda, kama ilivyo Clifford Mario Ndimbo, ndio huyu ndio Ndimbo wa Uganda. Kwa hiyo mnaweza mkajua huu ujumbe unawafikia watu wangapi Afrika. Sawa, tumemaliza hapo. Kitu kizuri, tuwapongeze Yanga, tuwatie moyo, wamefanya kazi nzuri, timu nzuri, tuna uhakika wa michuano ya klabu bingwa.
Lazima tupongeze sana.
Asante.
Pongeza sana mwaka huu.
Mapunda.